Wakenya wakiendelea kulalamikia ongezeko la gharama ya bei ya bidhaa za petroli, waziri wa kawi nchini Davis Chirchir amesema kuwa ongezeko hilo limechangiwa na masuala yasiyoweza kudhibitiwa na serikali.
And there's nothing much we can do about. There's been some 3.6 million barrels cut on daily basis, about 4%, 3.6 to 4%. And it's just unfortunate that we don't have our own product as a country. But as we launch the EV guideline, like for example, kerosene chair between June and today, the price has gone up by over $250 per metric per barrel.
Akizungumza alipohojiwa na kamati ya bunge ya Kawi, Chirchir alisema kuwa bei ya bidhaa za petroli imeongezeka maradufu katika soko la kitaifa, jambo ambalo anasema limechangia ongezeko hilo sio tu hapa nchini ila katika mataifa mengi ulimwenguni.
But we'll continue to work to make sure that whereas the pain on petroleum will drive inflation up, we will seek to see how we can reestablish the stabilization fund, which is really something that if we have the stabilization and the $30 discount on AGO and $10 on PMS, suddenly the pain will be lessened.
Chirchir aidha akisema kuwa serikali inaendelea na majadiliano kupitia mpango wake wa uagizaji wa bidhaa za petroli ili kupunguza gharama ya uagizaji. Kinara wa Azimio Raila Odinga akisema kuwa mpango huo wa uagizaji ndio umepelekea bei kupanda.
In terms of macroeconomics, G to G is working. I've talked to discounting up to 30% that we're able to get in freight and premiums. I've talked to really structuring the interbanks.
And I'm talking to you as somebody who has been a minister for energy in my other early incarnations. So that is the cause of the mess that we're having. They said that we are going to do a G2G and that they are going to pay in Kenya shillings.
Ongezeko la bei ya dola pia ikitajwa kama sababu moja iliyopelekea ongezeko la bei hiyo.
But what is important to note is that the mean exchange rate that we did apply at the time a year ago was $120.64. For purposes of pricing, this cycle that we did begin today, we have applied 148 shillings.
Baadhi ya wabunge aidha wakiitaka serikali kuangazia mikakati itakayohakikisha bei hiyo inashuka, ikiwemo kuregesha ruzuku ya bei ya bidhaa za petroli.
We pay tax to make our people live better. Don't run away from subsidy. What money you are paying in subsidy is tax I'm paying to relieve Kenyans outside there. Let us bite the bullet, allow Kenyans to live out of the tax I'm paying.
Kwa sasa, Wakenya watalazimika kukaza mshipi zaidi hadi tarehe 14 mwezi ujao ambapo mamlaka ya kudhibiti bei ya mafuta EPRA itatangaza bei mpya. Dennis Mwendwa, Undugu TV.